Simulitoka? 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 Kasema, oh, mtaona cha mtema kuni. Sasa tutaona hiyo cha kuni yako. Sisi tulitoka. Wakaja na ile fujo yao yote, lakini tulikuwa na wao hapo. Sasa wakasema, tupoe, moto imekuwa mingi sana. Moto imekuwa mingi sana, punguze moto. Akasema tutapunguza. Nataka tuzungumze, tuko tayari kuzungumza. Tukapunguza moto, sio? Tukapeleka watu wetu wazungumze na hao jamaa. Kwenda kule wanaleta ujanja, okora hapa na pale, hapa na pale. Kasema haya, Kiswahili sisi tunajua. Kiswahili tunajua. Kama mnataka tuzungumze, tuko tayari. Kama tukataka tucheze, tuko tayari. Na mkitaka vita, tuko tayari. Sio? Kwa hivyo sasa, jana tuliwaambia hii maneno imefika mahali sasa inaonekana inakwama. Lakini sasa mkitaka tumepatia nyinyi masaa machache. Kama nataka kuzungumza, tuko tayari. Usiku wakaendelea kutafuta watu wetu pale, ati wanataka kuzungumza. Tunawaangalia tu, tumepatia nafasi bado. Titafika wakati tutapiga firimbi. Lakini bado kidogo. Bado kidogo. Hapana. Kesho ni Madaraka Day. Sawa sawa. Tuwacha, tumewapatia wiki hii. Kesho ni Madaraka Day, kesho kutwa ni Alhamisi na Ijumaa, alafu mpaka weekend. Sawa? Sasa tutapiga parapanda. Msiwe na wasiwasi. Manake tuliwaambia kuna maneno muhimu tunataka tukubaliane. Kwanza kabisa ni mambo ya gharama ya maisha. Gharama ya maisha. Gharama ya maisha imepanda. Kama wewe ni mgeni Kenya hii ndio hujui. Lakini kama wewe unaishi Kenya hii unajua. Bei ya unga zimepanda. Siku juu juu zaidi. Bei ya mafuta, bei ya sukari, kodi ya nyumba, bei ya chumvi, karo ya shule, si kila kitu imepanda? Si kila kitu imepanda? Si imepanda? Sasa wao hawaelewi. Sasa badala ya kukubaliana kuregesha, warudishe ile kitu kwa inaitwa subsidies, wanaongeza mafuta kwa moto. Sasa wamekuja kitu inaitwa sheria ya pesa, finance bill. Hiyo sasa imeongeza bei ya kila kitu. Manake ile inaitwa VAT, ushuru, inatoka 8 kwa asilimia 8 inaenda 16. Hiyo bei ya mafuta itapanda na shilingi 10 kwa lita. Kwa lita. Kila kitu itaenda juu zaidi. Yaani yale ambao wanafanya ni kuweka mafuta kwa ile moto ambayo tayari inawaka. Umeona haya? Hawa jamaa hawaelewi haya. Wameleta zingine ati kodi ya nyumba. Ati wewe nasema hii si kodi, hii wewe unafanya investment. Umesikia hiyo?
Yote, alafu wanatumia lugha ile ambayo tulidhani tulikuwa tumezika, inaitwa tuwapende wasipende. Hiyo lugha ilikuwa inaongelewa wakati wa Nyayo. Mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Salat, mwingine alikuwa anaitwa Mzee Bargetuny, mwingine alikuwa anaitwa Kariuki Chotara, mwingine Mulu Mutisia, mwingine alikuwa anaitwa Sharif Nasir. Watu wa Nyayo wakati ile, wapende wasipende. Tumesema hiyo lugha ya wapende wasipende hatutaki kusikia tena. Hakuna, hakuna kabisa. Sasa hiyo sheria ambayo wanaleta kwa bunge, jana nilikuwa na hapa na wabunge wetu, na nikawaambia kwamba sitaki kuona hata mbunge mmoja kuunga mkono. Nataka wabunge wetu wote wasimame na wahesabiwe na wapinge. Si wapinge? Si wapinge? Tutahesabu wale ambao wanapiga wakiunga mkono na wale ambao wanapinga, ili wale wananchi ambao waliwapiga kura wajue wasaliti ni wakina nani. Hiyo sheria namna hiyo, mimi niambia Bwana Ruto, mimi nimeendesha serikali, nilikuwa waziri mkuu na Kibaki, tunajua kuendesha uchumi. Tuliingia kwa serikali kama uchumi ilikuwa imeathirika zaidi kuliko hapa. Tukaleta ile free primary education, si mnakumbuka? Tulipoleta hiyo, ile tamu ya kwanza ilikuwa ni Januari. Ukienda kule Olympic Primary School kulikuwa kumejaa watoto kila mahali. Tukaleta mahema, tukaweka mahema hapa na pale. Eneo zingine watoto walikuwa wanasoma chini ya mti. Tukaweka pale, tukasema tutatekeleza, manake ilikuwa ni ahadi wakati ya kampeni. Ahadi nini? Ahadi nini? Tulitekeleza, tulitekeleza, tulifanya mpaka kule Risabuni, kila mahali watoto walikuwa wanasoma chini ya mti. Tukaanza kujenga madarasa, tukajenga haraka haraka haraka, tukapata msaada kutoka kwa wafadhili. Waingereza walikuja DFI, Amerika wakaja USAID, European Union wakaja, kila mmoja. Manake ukiona kama wewe unafanya, wanakusaidia wewe. Tulileta free primary education wakati wa shida ilikuwa mingi zaidi. Sasa wewe ulitoa ahadi, ulitoa ahadi ya kwamba ati ukiingia tu namna hii bei ya unga itatoka 200 itarudi 70, sivyo? Sivyo? Kumbuka ahadi yale yote ambayo ulitoa, ati hii itafanya hii baada ya siku 100, hii baada ya mwezi moja na kadhalika. Yale ahadi yote alikuwa anatoa, alikuwa adhani atafanya. Yeye hakuamini atakuwa kwa serikali. Manake alikuwa anajua tutamshinda vile tulimshinda. Sasa ameingia kwa serikali, yale ahadi hawezi kutekeleza. Lugha ya mahasla, mama mboga, si imepotea sasa? Mambo ya wheelbarrow, umeona wheelbarrow tena? Maana wheelbarrow, umeona? Ili ati bottoms up, juu asi juu chini, umeona? Umeona? Mambo ya lugha ya hasla ilikwisha. Ilikwisha kwa sababu hawa jamaa walikuwa wanadanganya wananchi. Jamaa ambaye ni wanafiki. Tusema tunawasaidia. Sisi tunawasaidia. Hapo maskini sisi tunasema nguruwe sita. Si nguruwe sita. Tulijua hiyo pesa itatoka wapi.
Jamaa alikuwa hana habari, hana habari. Sisi tulijua pale hiyo pesa ilikuwa inatoka, tulikuwa tunajua inatoka wapi. Alafu tukasema tutaleta kitu inaitwa Baba Care. Si Baba Care? Si Baba Care tulisema? Na elimu vilevile tulikuwa nasema kutoka primary mpaka kule juu watoto watasoma bure. Tulisema namna hiyo. Sasa wanapandisha karo kwa chuo kikuu, sasa wamepandisha kutoka 15,000 mpaka karibu 500,000. Simbona haya yote yale wamebadilisha yale yote ambayo walikuwa wametoa ahadi. Kwa hivyo sisi kama wanaazimio tumesema sisi tutasimama na wananchi, vile ambavyo tulikuwa tunasema tutatimiza. Ushindi wetu ilinyakuliwa na tunajua vile ilinyakuliwa, sivyo? Tumeambia bwana nini, sisi hatuwezi kubadilika. Bwana Chebukati, Bwana Chebuchetha, wale mliona commissioners 4 kati ya commissioners 7, wanne walisema la, baba ndiye alishinda. Watatu wakasema Ruto alishinda. Wanasema tio commissioner iliamua, mahakama kuu iliamua. Ndio tukasema pana, hata mahakama kuu tutafanyia uchunguzi, tutafanya uchunguzi kwa mahakama kuu. Hiyo uamuzi iliandikwa na nani? Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo sisi tumesema kama wanaazimio tutaendelea mbele, tutasimama imara na tutapiga firimbi wakati ikifika. Wakati ikifika, mtakuwa tayari? Mtakuwa tayari? Mtakuwa tayari? Wangapi nasema tayari? Nione mkono hapa. Sasa huyu Tim Wanyonyi, Tim Wanyonyi ni mwanaume kamili. Hello? Hello? Tim Wanyonyi. Hello? Wengine wanasema ati Tim Wanyonyi anaenda. Tim Wanyonyi haendi Bungoma. Baba amekataa. Baba amekataa. Tim Wanyonyi atabaki Nairobi. Tumeelewana vizuri? Mnakubali? Mnakubali? Wangapi wanakubali Tim Wanyonyi Nairobi? Nione mkono. Basi. Sasa sawa kabisa. Sasa niko hapa na rafiki yangu, huyu ni profesa, anatoka kule Marekani. Yeye anafundisha katika chuo kikuu kule Marekani. Anaitwa Profesa Lisasa Opuka. Sawa sawa. Na ako hapa na huyu ni kijana yake. Maana huyo kijana ya profesa. Yeye ni kama Obama. Yeye ni kama Obama. Sasa karibuni sana. Welcome to Kenya. Welcome. You want to greet them? You want to greet them? You want to greet them? You can say something in English, just speak in English.
Habari.
The youth, eh?
I am tremendously honored to be beside the President of the Republic of Kenya. And I'm honored to join you all here today. It's my greatest honor. It has been my lifelong dream to see the Republic of Kenya. And since the day I arrived, I have been blessed. Mungu ni buena. I just wanted to thank you all so much. And I just wanted to say, God bless the President of the Republic of Kenya. God bless Kenya!
Asanteni sana. Sasa niko tayari.
Asante Your Excellency, niombe tumpigie baba makofi mazuri. Sasa tunaelekea awamu ya mwisho, ninatoa mwelekeo kama ifuatavyo. Ndugu yangu, sasa nisikilize. Naomba kwanza hapo kila mtu mutaelekezwa na Florence tukiwa pale, utapatiwa.
Mashine na baba na Mheshimiwa Wanyonyi utapigwa picha.